Haule njoo hapa. Pamoja na afisa ardhi yuko wapi? Muje hapa.
Ni mbunge wa jimbo la Makambako mkoani Njombe, Deo Sanga, mbele ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, mara baada ya kukagua na kufungua wodi ya wagonjwa katika kituo cha afya Lyamkena, ambapo Sanga amesema walikuwa na shauku ya kupata chuo cha VETA na kupelekea kutenga eneo la ekari 35 katika kata hiyo, lakini ujenzi haukuwezekana kutokana na sababu mbalimbali. Hata hivyo, Sanga amesema kutokana na changamoto hizo wanaomba fedha kwa ajili ya kujenga shule ya ufundi kwenye eneo hilo badala ya chuo cha VETA, ambapo Waziri Mkenda amepokea ombi hilo, huku akibainisha kuwa serikali inakwenda kujenga shule 100 za amali nchi nzima, ambapo shule moja itajengwa kwenye eneo hilo.
Ombi la pili, Mheshimiwa, nilikuomba, nilikuja mimi mwenyewe kwako ana kwa ana nikikuomba katika wilaya yetu na katika jimbo hili la Makambako utupatie VETA. Ulikubali, ulisema nakupa VETA, na tayari uliniambia tutenge eneo. Nilimwambia Haule, Haule njoo hapa. Pamoja na afisa ardhi yuko wapi? Muje hapa. Afisa ardhi. Maana nikisema mimi usikie. Eneo la VETA mlitenga wapi?
Mheshimiwa Mbunge, eneo la VETA tumetenga katika kata hii ya Lyamkena, mtaa wa Ilangamoto.
Na ulituma wataalamu. Ulipotuma wataalamu walikuja wakaangalia. Tuna ekari 35 ziko pale mpaka sasa. Lakini baadaye unajua kilichofanyika. Sitaki nikiseme hapa. Unajua kilichofanyika. Kwa simu ambayo tuliwasiliana mimi na wewe na huyo ambaye aliomba. Sitaki niseme hapa. Ombi langu sasa kwako, naomba badala ya VETA utupatie hela kwa ajili ya kujenga shule ya ufundi kwenye eneo ambalo tulikuwa tunajenga VETA. Madiwani mnasemaje? Mwenyekiti wa halmashauri unasemaje? Wananchi wa Lyamkena mnasemaje? Mkono, punga mkono kwa waziri.
Kwenye amali wengine watajifunza michezo, Sports Academy, nyingine mziki, Music Academy, wengine mapishi, wengine kilimo, wengine ufugaji, wengine uvuvi, wengine ufundi. Yote hayo ni mafunzo ya amali, mafunzo ya ujuzi. Sekondari tumepunguza masomo kwa mkono wa amali, masomo matano ya lazima, alafu masomo mengine ya amali ni ujuzi. Kama ni kilimo, kilimo kweli, greenhouse unatengenezaje? Ukitoka pale cheti cha form 4, alafu na cheti unachokiita cha VETA. Ukienda michezo utajifunza michezo, masomo matano ya darasani. Ukimaliza form 4, cheti cha form 4 na cheti cha VETA cha michezo. Sasa tunazungumzia mafunzo ya amali, ufundi. Mwenyekiti wa chama wa mkoa, mjumbe wa halmashauri ya taifa, ananiambia tunataka hapa eneo, wewe ulituma watu, anajua. Sasa niletee hiyo sekondari ya ufundi. Mtoto akimaliza pale uwashi, ufundi umeme, ufundi magari, cheti cha form 4, cheti cha ufundi umeme. Akimaliza form 4 ajira ni pale pale. La hana ajira, anafungua kioski, anawaita, unajenga nyumba kama watu wa Njombe mnavyojenga nyumba nzuri, mnataka kuwekewa umeme kila mtu atakuja, ataweka umeme, anapata hela zake. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mageuzi ya elimu, ongezeni ujuzi watoto wasisome tu nadharia darasani, wasome kwa vitendo. Kwa hiyo shule ya ufundi ndicho ambacho mbunge wa hapa Mheshimiwa na rafiki yangu Deo Sanga ameomba kije hapa. Chama kikisema Ni maelekezo au vipi? Bahati nzuri, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza tujenge shule za ufundi za amali ufundi, sio amali michezo, hizo tutajenga nazo, sio amali mziki, tutajenga, sio amali kilimo, nazo tutajenga, nyingine tunazo tayari, sio amali ufugaji, amali ufundi. Ameagiza zijengwe shule 100 hapa Tanzania. Na leo nasema katika hizo 100 mimi nitarudi hapa Makambako kama moja haijaja kama alivyoagiza mwenyekiti wangu wa chama mkoa. Kwa hiyo shule ipo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutakuja hapa, itajengwa eneo, nyinyi mtatuonyesha atakapochagua mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Na mheshimiwa madiwani, hiyo shule itakuja. Ni sekondari ya amali ambayo inazingatia ufundi. Baadaye itakuja sekondari ya amali, baadaye itakuja sekondari ya amali pengine inazingatia kilimo na kadhalika na kadhalika. Niongeze moja tu kwenye mageuzi ya elimu.